Sasa naomba mwelewe discipline. Dorcas. Kwenye thesis tunasema the bigger the area, the smaller the pressure. Sasa maendeleo, development, yaani ukitaka kuendelea, there must be a pressure. Sasa ukiwa na definition ambayo imeenda kwa bibi, shangazi kote, nazidi kwa eneo kubwa sana, ila unajua very defined kwamba nikisema discipline, I mean Malela Secondary School. Yaani hapa tunaongelea ukija Malela, discipline is order, kwamba discipline is a position to get education and education is the way to become excellent and excellence is the way to become self-reliant. Sasa usitoe mifano ya kwa bibi, shangazi, yani ukae kwamba tuna safari ya Malela, kwamba as a school there must be a discipline ili tupate education, ili tuwe excellent, na mwisho wa siku tuweze kuwa self-reliant. Yani manake usitafsiri kama labda unaweza ukaa hivi, unaweza ukaa mjomba, shangazi, nyumbani, babu. Unasema niko Malela, a place, definite place ambapo pana purpose, there is a purpose to be here, na lengo letu to achieve sasa kwamba not to miss the target. Sasa unapoongea una position wenzako kwamba wenzangu, be positioned, usije ukamiss your season. Yani manake kwa kila season there is a reason. Sasa tuko hapa for a reason, na lengo letu si miss. Na wewe unatoa mfano, unaona huyu kapata division 1.7, manake hakumiss target. Sasa napenda mtu akija hapa anasema hivi, ukija Malela we are very simple. La kwanza be discipline. No discipline, no education. Yeah, no discipline, no progression. Alafu ushakuwa discipline, utapata education. Na baada ya kupata education utaanza kuwa excellent. Na baada ya hapo utakuwa self-reliant. Yani kila nikuja hapa lazima awe na focus kwamba huwezi ukawa head boy kama una discipline. Yani maana yake, kwa nini tunachagua mtu kiongozi? Tunaangalia yale mambo. Dorcas unaelewa? Rudi tena Dorcas, uongeze sasa. Wala sisi.
Alivyotuelimisha
Yeah.
kwa jinsi nilivyoelewa, ndio maana nikaelezea vile, ila vile alivyonielezea saa hizi nimeelewa zaidi kwamba haya mambo manne yanapaswa kufanya hapa tulipo, yaani inamaanisha sasa hivi.
Yeah.
Inawezekana kuna mtu kaja hapa anajua, yani lengo lake moja kwa moja anajua ni kupata elimu, lakini cha msingi ni kufahamu kwamba huwezi kupata elimu kama huna discipline. Kwa mfano umekuja hapa shule afu unavuta bangi, hivi utapataje elimu hiyo? Elimu utaielewaje wakati huna discipline? Bangi zinakuongoza wewe upige walimu, ufanye vitu vibaya darasani, usome, wakati lengo lako ni kuja kusoma, lengo lako ni kusoma sawa, lakini bila discipline huwezi ukawa vizuri katika education yako, wala huwezi ukapata education nzuri, ambapo ukishapata education basi utakuwa excellence. Hata kama hutafanikiwa, hata kama umesoma sawa, uelewa wako ni mdogo, lakini utaweza ukapata walimu au ufahamu wako utazidi kufunguka na utaweza kufanya vitu vizuri zaidi, ambapo ndio tunaita nini, excellence, ambayo baadaye itakusaidia wewe kujitegemea. Asante mwalimu.
Good. Makofi. Asante sana. Sara, unataka ongea? Karibu Sara. Dr. Sara, mwenye sukari yako.
Habari zenu jamani. Kwa mimi nilivyoelewa kwamba kila mwanafunzi unatakiwa uwe na discipline kwa ufupi. Ndio maana unaona hata unapokuja shule, sijui mtu hujachomekea, labda hujavaa socks, mwalimu anakupiga.
Shida yake ni nini? Kwamba anataka uwe na nidhamu, kwamba shule inapoelekeza wanafunzi hautakiwi kuja kwamba hujachomekea, hautakiwi kuja shule umechelewa.
Yeah.
Hiyo pia inahitajika, ni kwamba anahitaji uwe na nidhamu, na kupitia nidhamu utapata hiyo elimu.
Yeah.
Ukiwa na nidhamu, ukiwaheshimu walimu wako, wanachokuambia kwamba uwahi shule labda uchomekee nini, ndio utapata education. Hata walimu nadhani watakupenda. Ndio kama hapa walimu wetu tunawasikiliza, hapa tunapata education kwa sababu tuna nidhamu. Pia itakufanya uwe bora. Hata baadaye unaweza ukaja kuondoka hapa Malela ukapata hata zawadi ya nidhamu, kwamba huyu mwanafunzi wetu alikuwa mtiifu, alikuwa ni bora darasani, anafaulu. Unakuja kupata hata zawadi ya nidhamu. Baadaye sasa ndio inakufanya uje kujitegemea. Asanteni.
Excellent. Excellent. Kuna mwingine anapenda kuja kufanya tu, anapenda kuja kufanya tu. Karibu.
Ndugu zangu, habari za asubuhi. Nzuri. Wenzangu, habari za asubuhi, mchana. Nzuri. Sawa. Mimi niko hapa kuelezea kwa kile ambacho nimekielewa kutokana na alichokitoa hapa ticha hapa mbele. Katika mimi nilipokaa pale kuchunguza, nakuja kugundua kwamba hivi vitu ni mtiririko, yaani vipo kwenye series.
Yeah.
Yaani hauwezi kufika hapa kama hujatokea hapa.
Yeah.
Ni sasa na wewe vile ulipoanza darasa la kwanza mpaka sasa hivi uko wapi? Form 3. Hauwezi kutoka form 3 ukarudi wapi? Darasa la kwanza. Umeona? Yaani lazima uanze chini uje ufike wapi?
Juu.
Juu. Kwa hiyo utaanzia hapa ili ufike wapi?
Chini.
Hapa chini. Kwa hiyo nilichokigundua kwa mimi kiongozi, na mimi kama kiongozi wa shule nimeangalia na nikagundua kwamba sisi huwa kuna baadhi ya vitu tunaviruka na kwenda vya mbele. Kwa mfano kwenye discipline, Malela hakuna discipline. Wewe pale mwenzangu ukaongelea kwamba jinsi ya watu hawachomekei, yaani wanafanya yale matendo ambayo yanavunjisha nini?
Discipline.
Discipline.
Yeah.
Lakini hawa watu ambao hawana discipline, lakini ukiwaangalia upande mwingine education wanayo.
Sikiliza. Yeah.
Umeona? Sio kwamba education hawana, wanayo discipline, wanayo education, lakini wanashindwa kuitumia kwa namna gani? Kwa sababu wanaikosa nini? Discipline. Kwa sababu ukiwa na discipline lazima kwanza utakuwa na ujenga na lazima kwanza uwe na ukaribu na mwalimu, sababu unayo discipline. Kama huna discipline utajenga yaani tofauti, kwa sababu huchomekei, utamuogopa mwalimu, utakuwa unafanya matendo ya kumkwepa mwalimu. Kama utamkwepa mwalimu sawa sawa, na unaikimbia nini? Education. Unaona? Kama unakimbia education, kwa hiyo unakwenda sehemu nyingine tofauti. Endapo utakapokuwa na education, utakuwa karibu na walimu na utapata nini? Education. Kwa discipline inazali, yani discipline inamzaa nani? Education. Ukishakuwa na discipline utazaa education. Na ukishapata education ndio utaitafuta namna gani utaitumia education. Kila mtu anapata namna yake. Wote tunasoma kwenye darasa moja, lakini kila mtu anachukua nini? Kile anachokiweza. Sababu wote hatufanani, kwamba ndio maana wapo wanaopiga division 1, yuko division 2. Hiyo ni ipo. Haijawahi kutokea kwamba Malela nzima imefanya mtihani ikatokea nini? Wote wana division 1. Inatokana na nini? Namna ya uchukuaji nini? Education. Ukishapata hiyo education kwenye excellence, ndio hapo sasa tunafanya nini? Tunapopotea. Yaani ile namna gani sasa utakapoitumia kwa manufaa, utakapoipambanua ile education yako, wewe unaelewa. Kila mtu anajua mimi hapa, mimi nikisoma darasani nikimsikiza mwalimu vizuri, nikienda kushika daftari kidogo tu naelewa. Ila mimi hata kama nikimsikiliza mwalimu kwa masaa yote yale anafundisha, sipati kitu, ila nikitulia mimi mwenyewe peke yangu nikisoma naelewa. Ila mimi nachanganya, ninapomsikiliza mwalimu pia namfuata na mwenzangu nilichokielewa. Nikichukua kile nilichokielewa mwanafunzi mwenzangu na nilichofundisha mwalimu, nikichanganya napata elimu kwa hali ya juu, kwa sababu na discipline. Hiyo kitendo cha wewe kutoka na kwenda kwa mwalimu au mwanafunzi mwenzako mwingine ni discipline. Unamheshimu, unaheshimu. Wewe utashindwa. Kuna watu hapa tunashindwa kwenda niende kwa fulani kumuomba labda hata anisaidie. Kwa sababu gani? Ukijiangalia wewe ulivyo na yeye alivyo, unajitofautisha mwenyewe, unaanza mimi sitoweza kwenda pale, kana discipline yako ilikuwa ni mbaya. Kwa hiyo kiujumla, yani kimaelezo, yani nilivyoelewa ni kiujumla, hauwezi kufika hapa kama hujatokea hapa.
Huyu atamzalisha huyu, alafu huyu atajipambanua kumleta huyu, atammalizia nani? Huyu hapa. Iko ndio kitu ambacho mwalimu alichokuwa akipambanua. Ukichunguza kwa undani, yaani utatoa mifano kwamba hapa Malela, hapa shuleni kwetu vipo hivi, lakini kiujumla hauwezi kupata education hivi. Unaweza kupata education lakini sio better, sio ile yenye manufaa nzuri kwa kukosa discipline. Ila ukiwa na discipline unaitafuta ile education iliyokuwa ni better, nzuri kwa manufaa yako, kwa future yako wewe mwenyewe ambao unaijua, maana kila mtu ana future yake. Kwa hiyo hii hapa ikiwa kichwani kwako na ukiifanyia kazi itakuwa ni yenye faida kwako sana. Asante.
Ya sasa hebu ameshatuwekea vizuri msingi, tunaomba ni vision sasa. Vision is to get excellent students. Kwamba lengo la shule wanataka tuwe na excellent student ambao walikuwa disciplined, educated, sasa wamekuwa excellent. To get excellent students for higher learning institutions. Yule kijana anaitwa Sef, kwa tunaongea naye mnamfahamu?
Ndio.
Sef anaenda UDOM, University of Dar es Salaam. Sasa furaha yetu tusikie wengine wanaenda Sokoine, University of Dar es Salaam, yani kutokea hapa Malela. Sasa lengo la kufundisha ni kuongeza ubora na namba. Yaani muweze kuwa katika good quality na good number. Sasa target yetu ni nani? Ni wewe kuweza kuongeza value ya shule na taifa kwa jumla wake. Sasa vision is very simple, to get excellent students for what? Higher learning and self-reliant citizens. Hii maana yake hata kama you stop here, ukisha tu form 4, utakuwa raia bora kwa sababu bidii. Basi tumeweza kuandikia, tumeweza kuwaprintia, kuonyesha tu moyo wetu tunavyopenda mweze kuwa tu bora zaidi.
Asante sana.
Na baada ya maneno haya, mimi ningependa leo tuwahi tukumalize kwa sababu ya mambo ya form 2 hayo ni mitihani kama. Si ndio Dorcas? Sawa sawa, eh? Wewe jina lako nani?
Mchana. Okay. Sasa mimi nitaongelea kidogo hapa hivi nilichokielewa hapa. Mfano, jue discipline, kwanza discipline ni yaani heshima, unaona? Sasa hivyo hivyo. Sasa mwanafunzi kama mwanafunzi, tuchukue kwa maisha yetu hapa shuleni. Unajua inabidi tuheshimu walimu wetu. Kuna wanafunzi wanakuwa hawana ile discipline, wanakuwa yaani wanaenda kinyume na utaratibu, wanaambiwa chomekeni, chomekeni, wakikamata na walimu, wakipigwa na walimu ndio wanakuwa wanawachukia walimu, wanakuwa wanawapiga walimu. Sasa matokeo haya yametokea sana hapo. Kwa hiyo ni ukosefu wa discipline. Umeona? Na ukikosa discipline ndio alivyosema mwenzangu pale, utakuwa unamkwepa mwalimu yani. Umeona mwalimu anakuja, unakimbia, kumbe kuna mtu anafanya mtihani. Ukiona tena anakuja huku, ukimwona mwalimu anakuja unamkimbia, unapita pembeni. Yaani kiufupi, yani inabidi tujenge urafiki na mwalimu. Ukishajenga urafiki na mwalimu ndio utakuwa umeipata hii hapa education, elimu. Ukishapata elimu, umeona? Ukishapata elimu utakuja hii hapa excellence. Na ukishapata excellence hapo ndo utakuja yaani yaani hapo ukishapata excellence ndio ushamaliza yani hapo. Utakuja yaani niseme excellence gani hapo? Kwa kigumu. Inatosha hiyo.
Amani mwalimu, habari za sasa hivi wanafunzi wenzangu?
Nzuri.
Haya, mimi nitaenda kuelezea kidogo nilivyoelewa hapa kwamba vitu hivi ni vitu ambavyo vinapatikana hapa shuleni, vitu ambavyo ndio vimetuleta ili tuvipate.
Kwamba unapokuwa na discipline itakwenda kusaidia upate education. Ukiwa na discipline nzuri utaenda kupata education vizuri. Maana kuna mtu alisema kwamba education haikai kwenye kichwa cha mtu mpumbavu. Kwamba upumbavu aliomaanisha hapa ni mtu ambaye amekosa discipline.
Yeah.
Kwamba unapokuwa na discipline unapata nini? Education. Baadaye unakuwa excellent. Unapata nini? Unakuwa na nini? Na ubora.
Yeah.
Sasa na ndio maana hata ukiangalia kwenye vision wanasema to get excellent student.
Student.
Au excellent student wanapatikana wapi? Baada ya kuwa na discipline na education.
Yeah. Yeah.
Ndio tunaenda kuwapata hao nini? Excellent student.
Student.
Kwa hiyo tunaona kwamba ukishakuwa na hivi vitu viwili ndio vinaenda kupelekea wewe unakuwa nini? Bora. Unakuwa ni excellent. Ambao baadaye unaweza ukaa ukiangalia kwenye vision hapa anamaanisha for higher living and self reliant citizen. Kwamba hata ukija ukisema umeishia form 4, unakuwa na hapa self reliance, kwamba unakuwa self reliant citizen, kwamba mwananchi ambaye una nini?
Kujitegemea.
Unajitegemea kutokana na discipline uliyopata kutoka shuleni na education uliyopata.
Habari za saizi wanafunzi wenzangu. Wanafunzi mnanijua mimi jina langu naitwa Karimu Hassan Juma. Jina jingine ni mwalimu pia. Jina langu natumia Karimu Hassan Juma. I am the ex-head boy.
Oh.
La kwanza ningependa kuongea ni kwamba mimi nimefurahi sana sana. Unajua pindi niko primary nakuja secondary, vitu hivi nilikuwa sina idea nayo kwamba kama shuleni secondary napoenda nitapofaulia kama nitakutana na vitu kama hivi vingine, lakini nashukuru kwa sasa navikuta na naviona na vitu ambavyo vinatokea wishes nyingi sana kama hivi, walimu nakuja na approach sisi na kuendelea hata kwa wadogo zetu huko nyumbani ambapo mambo kama haya wanayakosa ambao hawapati au shule zingine wanakosa. Sisi tukiwa kama watu ambao tunapata education na kutoka kwenu tukapeleka kwa nao wanakuwa wanapata education kama sisi tulivyoipata. Na nataka niongelee hapa hii discipline, hii vitu vinne hapa ama maneno manne hapa ni maneno ambayo yako hapa shuleni kwetu Malela, na mostly kwamba ni vitu ambavyo vimetuleta hapa, yaani kwamba ni discipline, education, excellence and self-reliance.
Yeah. Yeah.
Hivi vitu uwezo kama yaani hivi vitu vingine vinaongelea life, yaani vinaongea maana yako, vitu vifuatilia vizuri vinaongea maisha.
Yeah.
Kwa hiyo ukivifuatilia hivi kwa umakini zaidi, maisha yako yatakuwa fruitful na utakuwa umedevelop in life. Kwa hiyo discipline ni kitu ambacho mtu yoyote ambaye sasa hivi tunamuona tayari hayuko hai, anajulikana, hata famous people, watu hata walisoma wale walikuwa na discipline, hata viongozi wakubwa mnaoona sasa hivi ni walikuwa wanaanza na discipline, wamekubalika, wakachaguliwa. Yaani mpaka inafikia mtu unakuwa wewe kiongozi mkubwa kwamba umekubalika na ukaonekana mtu mwenye discipline. Kwa hiyo una uwezo wa control nchi, unaweza control sehemu yoyote au familia. Kama wewe hauna discipline in the family, hauwezi ukacontrol vizuri familia yako na uwezo familia ikaenda go the development kama una discipline. Sasa discipline, ukiwa na discipline lazima itakuja kwenye education. Kivipi? Kifano namba shule. Maybe mtu kana discipline, unafuata the rules and regulations za shule. Ukawa unachomekea, ukawa maybe unaandika notes vizuri, ukawa unafanya mambo yote ambayo unagaidiwa na walimu kufanya. Ni lazima utapata education. Unaona? Sababu vitu unapopata walimu wanafundisha mambo wanapata wanapiga nini? Education. Uwezo mtu mwalimu hapa kama walimu hao wanakaa ndio wanakufundisha kama hivi vitu kama hivi, alafu wewe unafanya mambo yako mengine. Utakwenda hiyo inakuwa huna discipline. Na education ambapo sababu wanatoa education, utakosa nini? Education. Umeona? Kwa hiyo education vile vile itaendago utakuja kwenye excellence. Sababu mtu yote anakuwa na education lazima atakuwa na iko excellence. Ndio maana education, maana ndio aim kubwa ya wazazi kutuleta hapa shuleni, si ndio?
Yes.
Ukawa na excellence, ukawa bora, utakwenda kwenye self reliance. Ndio maana hapo ndio mwisho wa maisha.
Yeah.
Yaani hapo utakuwa na self reliance na wewe unaona mtoto kwa kujiamini popote pale sehemu yoyote. Kwa hiyo mwalimu, nashukuru ni hilo.
That's excellent. Iko vizuri sana Athmani. Yaani kuwa excellent ni culture. Sasa tumia Athmani kwa sababu mimi ni excellent boy, nimemwamini kwa sababu amejaa ile shukrani kwamba jamani, asanteni sana. Haya mambo asanteni sana. Yaani maana yake mnaongea mambo ya nature yetu. Yaani sisi watu excellent nataka tusikie vitu kama hivi. Ndio maana alijaa shukrani. Yaani maana yake mnaongea my language. Sasa mkikaa hivi mnaanza kuwa mabalozi sasa wa hizi club. Kwa mfano tutahimizana kuongea Kiingereza katika kama ulivyokuwa unaongea Athmani, ongea kwa Kiingereza. Sababu yake ikiwa anarekodi hivi inaenda mpaka kama YouTube huko, inaenda mpaka kama Facebook, inaenda mataifa mbalimbali. Sasa tunakwenda uwe na discipline pia, hata kujua kwamba ukiwa unaongea uongee na Malela, tunaongea na watu wengi sana.
Yeah.
Daudi, malizia basi tuondoke.
Unaona za mchana wanafunzi zangu.
Nzuri.
Mimi nitakazia kwa sababu maneno yote walioongea ndio yapo katika shule yetu na yapo katika taaluma yetu. Ni kweli kila mahali unapoenda, kila mahali unapokanyaga, kila mahali ambapo upo lazima uwe na discipline. Hiyo discipline itakufanya wewe uonekane, itakufanya wewe uwe bora kwa watu wao. Na kama tukichukulia katika Malela, bila discipline huwezi kuchaguliwa kuwa kiongozi, huwezi kuonekana, huwezi kupata elimu bora. Lazima uwe na discipline ndio utapata mambo yote. Kama unataka elimu bora, kama unataka kuwa kiongozi, kama unataka kufahamika na walimu, basi lazima uwe na discipline. Haiwezekani mwalimu akakwambia wewe chomekea, ukaona discipline, ukamdharau usichomekee, alafu ukataka elimu bora kutoka kwake, haiwezi kupatikana. Ndio discipline inatufanya mpaka tupate elimu bora. Hapo nishaelezea. Na ukipata hiyo elimu, ukiwa na discipline, ukiwa unafanya vizuri katika darasa, basi utakuwa upo katika excellence, utakuwa upo bora katika masomo, katika uongozi wako. Na hata tukienda katika self reliance, basi utakuwa mwananchi bora kabisa, kwa sababu una elimu, ulikuwa na discipline shuleni mpaka hata mtaani, utakuwa yani ni mtu bora ambaye utaweza kuongoza wenzako na utaweza kuwapa elimu wenzako nzuri. Asanteni.
Mimi mwalimu niseme, naona darasa linaendelea kufanikiwa.
Yeah.
Kwanza nimefurahi kwamba tuko naye na tuko na ex president, nikaona tumefanikiwa sana.
Yeah.
Yaani nikawa naona tunaye Mheshimiwa Magufuli ajaye. Na ezi ameongea ni Daudi? Ehe, pamoja na vile ambavyo umetoka kuongea, kikweli kiongozi ukiwa na discipline. Na kiongozi sio mpaka uje uwe ufikie mpaka utakapochaguliwa kuwa rais. Kama ambavyo umeona hata huko mashuleni ukiwa na discipline, hata walimu wanaruhusiwa kiongozi. Hata wenzako wakikuchagua, ile walimu wakajua wewe haunaga discipline, lazima utapigwa chini, kwa sababu wanajua utaharibu wenzako. Na kuna wengine wameongea, imenitisha kidogo, lakini nikasema ndio maana Leadership Club tumekuja hapa, kwa sababu mwalimu wenu mkuu tunamheshimu, kazi yake ni njema, ndio maana hata kiongozi wetu akaona ni bora aje kuanzisha Leadership Club tuje hapa, kwa sababu kwa mwanafunzi ukimpiga mwalimu umekosa kila kitu. Na hata kama yamkini wewe ndio umeendelea kuwa rais, ila ukishampiga mwalimu kisa tu amekwambia chomekea, na ni vitu vidogo kuchomekea, si ni nguo tu ya kawaida jamani. Kwa hiyo ukivaa ukijistiri wewe unamfaidisha nani? Sio mwenyewe. Hasa unampa kazi, ukianza kumpa kazi mwalimu akwambie chomekea, mwalimu akwambie kwamba labda kwa nini hujavaa soksi, kwa nini umechelewa, ila ukiambia toka huko form 1 ukaanza kuyatekeleza hayo, obviously ukiingia darasani lazima utakuwa ni kiongozi bora ambaye hata wenzako watakuona unavyofaulu vizuri. Tuongee ukweli, ninavyokuwa mashuleni, wale wanaofaulu vizuri si mnawapenda wote? Hata mimi nilipokuwa mdogo, anayefaulu na mimi napenda awe rafiki yangu. Ile yule anayefeli sipendi awe rafiki yangu kwa sababu naogopa Kama kitu sikiwezi, maanake hawezi kunisaidia. Yule ambaye anapata A, maanake kupata A inakuwa sio overnight. Huyo mtu amekuwa na discipline, amejitenga na marafiki wabaya, mwisho wa siku ndo anapata hizo A. Ukipata A unakuwa ni kivutio cha wenzako wote, lakini kiukweli huyo anakuwa ni kiongozi kwa sababu haikuwa rahisi. Lazima ujitenge na vitu vibaya na hizo series ambazo hazifundishi vitu vizuri, sivyo? Hizo series kila wakati mimi nakuwa naziongelea ongelea kwa sababu zimeharibu viongozi wetu. Unasikia wengine anakuwa anataka hata hivi tumetoka kuchagua, si ndio? Namshukuru Mungu Mheshimiwa Rais wetu kapita, ambaye tunamwona huyo, naamini hata alipokuwa shule alikuwa ni kiongozi bora. Tunaona hata sasa hivi ameenda kwa self reliance, hata kwa vyama vyote tunamuona ni baba, lakini ni kwa sababu ya ile character yake ambayo alikuwa nayo, na kila character inajengwa, sio jamani?
Ndio.
Kama hivi sisi Leadership Club tumekuja hapa, tunaamini wote ambao mlioko hapa, kila mtu ni kiongozi bora, kwa sababu ile tu kuweza kusikia wenzako wameshakimbia nyumbani kwa sababu anasikia njaa. Kiongozi kuna wakati unasikia hata njaa hauisikii kwa sababu ya ile vision ulionayo.
Kweli kweli.
Kuna mahali unataka ufike. Sasa huko mahali sio overnight, ni kazi. Ni kazi, lazima usikize viongozi wenzako kama hivi na uje kufikia. Wangapi wangependa kuwa na leadership club wakiwa wakubwa, wakati Bishop ameweza kuwa babu? Wangapi wangependa? Naamini miaka 50 60 ijayo Bishop atakuwa hawezi kuja huko. Ila maana yake utakuwa unatakiwa wewe ndio usimame kwenye shule za sekondari za wakati huo. Nafikiri na mimi hiyo miaka 60 70 ijayo hata mimi nitakuwa siwezi kuja, ila utakuwepo wewe. Umeona ambavyo kwamba wewe ni kiongozi tayari, sio mpaka umalize form 4, umejiona. Na mimi naamini wote mlioko hapa tutaamini hii tabia njema ulionayo utaenda kuiambukiza kwa wenzako. Sio tu kuona peke yake inaambukiza jamani. Unaweza kuambukiza leadership, si ndivyo jamani? Au ukimwi sijui nini. Sasa sisi tuambukize leadership.
Leadership Development Club.
Sio development club, unaambukiza leadership, ukiongozi bora kwa rafiki yako yeyote ambaye apende kuona kwamba wewe, kwa nini mchana ukimbiage nyumbani? Kwa nini siku ya Jumatano ni siku moja tu kwa wiki? Kwa hakikisha unakuja na rafiki yako ambaye naye akisikia unakuja kupata viongozi, tutakuja kupata viongozi bora ambao wewe itakufaidia. Ukiwa na kiongozi bora maanake hata kushawishi vitu vibaya, hata kushawishi kama umpige mwalimu ngumi. Sio nyinyi mnakuwa wakubwa eh?
Ndio.
Mfano kama wa form 3 hivi mwalimu mdogo mdogo anakamili kadogo, sio unaweza ukampiga ngumi hata ukampasua taya.
Kweli.
Ila ukimpasua taya maanake umekosa elimu, sio?
Ndio.
Alafu nani atakuwa maskini? Mwenzako ameshamaliza degree, wewe mwenzako ndo kwanza hata form 4 hata cheti huna. Nani anapata hasara?
Wewe.
Yes, hiyo ndo maana Leadership Club tumekuja hapa Malela, tumeanza na Malela, muwe viongozi bora, hatimaye muifaidie nchi hata ulimwengu mzima. Asante mwalimu.
Dorcas, asante madam. Nimependa sana David anavyoongea kwamba huwezi ukawa kiongozi ukiwa huna discipline. Wala huwezi ukaheshimika. Utapateje elimu kama hiyo? Sasa yani pale mimi nikiwa namsikia tena naanza kuona shule ya Malela inaanza kuwa alive. Yaani kwamba hata kijana wa kawaida anakwambia huwezi ukachezwa hii ukataja uongozi. Yaani kwanza mwana lazima uheshimu viongozi, lazima uheshimu mwalimu. Prefect wa kawaida tu, class monitor mheshimu. Na ukiwa na heshima wala unahitaji kiongozi, unaweza kuheshimu hata rafiki wa kawaida tu. Sasa wakina Glory, ninachopenda kuona vijana Malela ambao wako tu conscious. Yaani wanaona maisha sio kubahatisha. Maisha ni sayansi. Kwamba hauwezi ukakosa adabu ukatarajia education, huwezi. Sasa hata sana ulivyoongea that was so good. Sasa nikitokea hata tuna manake mkuu wa shule ametuomba tuongee na shule nzima. Sasa furaha yetu tulikuwa na watu kama akina Onyango, akina David, akina Dorcas. Yaani unakaa shule nzima unaongea na shule yote. Sasa sio kwamba ukiitwa uongelee discipline unaanza kuchomekea sasa hizi. Dorcas, tumemaliza, asanteni sana.